Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Siku ya Jumapili ulichezwa mchezo wa kirafiki kunako dimba la Amani Zanzibar, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa ni wageni wa Malindi. Katika mchezo huo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia mchezaji Nasoro Kapama ambaye aliweza kufanya vyema kwa kuunganisha mpira kwa kichwa baada ya kona nzuri ya Peter Banda. Kutokana na matokeo hayo yako ambayo pia yalijiri kunako mchezo, na kubwa zaidi ilikuwa ni Dejan na Augustine Okrah walipata ilitokea sintofahamu baina yao kama wachezaji katika mchezo huo, na kutokana na hilo kumekuwa kuna maandiko mengi kwenye mitandao ya kijamii. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka chapisho linalohusiana na tukio hilo. Yeye ameandika akisema, wamepishana kauli ya wachezaji wawili, then mtu anasema Simba kuna vitu havipo sawa. Yaani wachezaji wawili ndio utoe hukumu kwa timu nzima, kwamba wewe uliona kikosi kizima cha Simba wanazozana siku ile kiasi useme Simba hatuko sawa. Nyumba moja ikikosa chakula ndo utasema Tanzania kuna uhaba wa chakula. Wana Simba ni watoe hofu juu ya utulivu wa kambi yetu hapa Zanzibar. Hali ni shwari na tuko salama. Ni kweli ilitokea sintofahamu baina ya wachezaji wawili Dejan na Okrah na ikamalizwa pale pale uwanjani, kwa sababu kubishana ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Wanashangaa wachezaji kuzozana kwenye mechi ya kirafiki. Wachezaji huwa wanagombana hata mazoezini. Muhimu ni jambo kumalizwa na amani irejee. Hilo ni andiko la Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya sintofahamu ambayo imetokea. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye kambi yao huko Zanzibar, tayari wamecheza mchezo mmoja hapo kwenye maandalizi makubwa zaidi kuelekea mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya kwanza, lakini mbali zaidi ya hapo pia na maandalizi katika michezo yao ya ligi kuu soka Tanzania bara. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali, tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali. Niliyekupitisha katika ripoti hii ni Omar Hassan Mzee Dimbani.